Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumeingia ndani ya mwezi wake mtukufu, mwezi wa rahma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqu raqabati minan nar, na mwezi ambao kila kitu ni kizuri, kila kitu ni tofauti. Haikuzidishwa masaa ya siku yakawa 27 au 28, ni yale yale 24, lakini malipo na baraka na khairati ni tofauti kabisa. Sasa ni kupatiliza wakati, kupatiliza siku, kupatiliza saa, kupatiliza dakika, kupatiliza mpaka sekundi nukta, tuweze kufanya amal swaliha. Mawazo ambayo yako kwa baadhi nas mwezi huu ukiingia wa Ramadhani ni mawazo mabovu, ni mawazo ya kudangana, ni mawazo ya kukosa imani, ni mawazo ya kutukanisha Uislamu baada ya kutukanika yeye mtu. Hamu kubwa ambayo inatakikana tuwe nayo Waislamu ni hamu ya kufunga vizuri, ni hamu ya kufunga kwa adabu, kwamba mtu akimtukana au akimkosea aweze kumwambia kwamba inni swaim, mimi nimefunga. Yani kuonyesha mtu aliyefunga ni tofauti kabisa, si mpuzi mpuzi. Jana tu tukiwa na watu wakiteta kelele, wengine wakusema mumeanza hata Ramadhani haijaanza. Sasa ni kama Ramadhani ni wakati wa fujo, wakati wa hasira, hukulazimishwa. Isiwe Ramadhani ndio sababu, ni wewe mwenyewe. Kwa hivyo tusiuharibie sifa mwezi huu. Ramadhani mwezi hauyaandama, tayari mtu anakwambia hiyo hagalla bwana, msisahau hagalla. Wajua hagalla nini? Hagalla ni kufunga vizuri, hagalla ni kusoma Qur'ani, hagalla ni dhikri, hagalla ni tarawih, hagalla ni madarasa, hagalla ni qiyamul layl. Hii sio hagalla ya kupata kitu ambacho wewe au mimi kwa uchache wa akili na kudangana kwetu tuona kwamba ile ndiye hagalla, kwamba hii ndiyo hagalla. Bali mara nyingine tuenda kuswali mahali fulani kwa kutarajia hapo tutapata kitu kutoka kwa fulani aswali hapo, au msikiti huu ni msikiti wa fulani au wakina fulani ambapo nitapata kitu. Wallahi hii haitusaidii. Kwa nini iwe hivi? Miezi 11 tumestirika, mwezi huu wa Ramadhani ukawa ni mwezi wa izara, ni mwezi wa aibu, ni mwezi wa kuzunguka kuombaomba. Shekhe anayezunguka madukani akiomba Ramadhani hana tofauti na wale wanaoteremka kila juma kuja kuomba, wakijivasha mabuibui, wakijifunga mahijab, wengine wakivaa makanzu urongo na kweli, wengine hata si Waislamu wakijifanya kama ni Waislamu. Kule ni kukosa imani, kule ni kuharibu jina la Uislamu na Waislamu. Tuweni na imani. Ukiwa na imani unatoka sura ya kitajiri, na ukiwa huna imani unaendelea kuwa fukara. Tukisoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema, man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu alayhi amrahu, mtu ambao hamu yake ni dunia, hagalla, pesa, zaka, sadaka, mpate kadhaa, mpate kadhaa, mpate kadhaa, kwanza Mwenyezi Mungu hufarikanisha jambo lake likawa likadangana likatatana. Kisha la hatari zaidi, jaala Allahu fakhrahu baina ainaihi, Ufukara wake huwa uko mbele ya mato yake. Yeye akifungua mato huwa na ufukara. Hata akawa na utajiri, awe na majumba, awe na mashamba, awe na kila kitu, yeye huwa na ufukara. Walam yati min ad-dunya illa ma kutiba laha, na ile hali yeye hata akafanya namna gani hatapata ila alichoandikiwa. Waman kanat al-akhiratu niyatuhu, mtu mwenye kuwa akhira ni nia yake, haja yake ni akhira, jamaa Allahu lahu amrahu, Mwenyezi Mungu hulikusanya lile jambo lake. Wajaala ghinahu fi qalbihi, akamfanya tajiri moyoni mwake, akawa ametosheka, hajali. Watu ni matajiri, wana majumba, wana nusu ya mji, lakini wakiingia katika karamu wamedangana. Lete samaki, lete chakula, taka wali mweupe, taka nyama. Ukimwangalia ametoa mato utafikiria ametoka wapi, sijui kwenye ndaa ameingia sasa, hajaonda riziki kwa sababu ya kudangana. Lakini ukiwa umekuwa na nia ya akhira, kwanza jamaa Allahu lahu amrahu wa jaala ghinahu fi qalbihi, na ule utajiri Mwenyezi Mungu hujalia moyoni mwake. Wa atatuhu dunya wa hiya raghima, na dunia itakuja kwa nguvu ikufuate. Mwenyezi Mungu ataituma, hiki ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, atamwambia nenda mtumikie fulani, nenda msaidie fulani. Ndio wenye kusema wanasema mtu ambaye atakuwa amtii Mwenyezi Mungu atia nia mzuri ni mwema, basi huiambia ile dunia mtumike huyu, mtumike, kila takalo mfanyie. Na ukiwa ni tofauti ni vingine, basi Mwenyezi Mungu huiambia dunia, dunia mtumishe, badala ya mtumike, mtumishe, nenda mbio, jenga, nenda kadhaa, fanya kadhaa, fanya kadhaa, lakini huna kitu kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Tutengezeni nia zetu. Muhimu zaidi ni ibada, yale mengine Mungu atayaleta bila ya kusumbuka, bila ya taabu. Mungu atutakabalie somo zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.